Kwanza kabisa ningependa nijitambulishe kwa jina, naitwa Isa Sultani Angobora, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Nachukua shahada ya kwanza masuala ya ukalimani, tafsiri, ukalimani pamoja na lugha. Lugha kubwa ninazosomea ni Kichina pamoja na Kiingereza, maana English language ndio lugha ambazo nazichukua. Nimekuja na wazo leo binafsi la kuona kwamba kuna umuhimu na kuna haja kubwa sana kama sisi wa Tanzania leo hii kuwa na kitu kitachotuunganisha wanafunzi wa Kichina nchini Tanzania. Hiyo wazo ndio nililokaa na kulipata kwa sasa hivi, nikaona bora tuanzishe chama kitachowaunganisha Watanzania wote kwa pamoja tunaosoma lugha ya Kichina. Chama hiki kwa jina la haraka haraka nimeita TACHISA, nikiwa na maana Tanzania Universities Chinese Student Association, au pia unaweza ukasema chama cha wanafunzi wanaosoma lugha ya Kichina nchini Tanzania. Kuna mengi tumeonelea kwamba mpaka kuwepo kwa haja ya sisi kuanzisha chama hichi. Kwanza kabisa tumeangazia malengo mbalimbali ya chama hiki. Kwa nini tunaanzisha chama hiki? Tukaamua tuweke malengo ya kuanzisha hiki chama. Lengo la kwanza ni kuwa na mawasiliano mazuri baina ya wanafunzi wote wanaosoma lugha ya Kichina nchini Tanzania. Kwa maana moja wala nyingine kwamba tutapokuwa na chama hiki, basi sisi wanafunzi wote wanaosoma lugha ya Kichina nchini Tanzania au waliosoma lugha ya Kichina nchini Tanzania tunakuwa na ile mawasiliano ya mara kwa mara. Lakini pia jambo la pili ni kuweza kubadilishana mawazo, ujuzi na mbinu mbalimbali katika kuendelea kujifunza lugha hii ya Kichina. Sisi kama chama tutahakikisha kwamba tunapata fursa na wasaa wa kutembelea vyuo mbalimbali nchini Tanzania ambavyo vinatoa hii programu ya lugha ya Kichina na kuweza kubadilishana mawazo namna gani ya hii lugha watu kuisoma na kuielewa kiufasaha zaidi. Lakini pia jambo lingine, tutakuwa pia tunaweza au tutapata fursa za kuandaa makongamano, matamasha mbalimbali ambayo yanaweza kutuunganisha sisi tukawa kitu kimoja, kutukutanisha na vitu vingi. Nafikiri tunapokutana tunaweza tukajadili kwa pamoja na kupata kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na hii lugha ya Kichina. Na jambo lingine, kupata wasaa wa kuweza sisi kujadili masuala yetu muhimu, hususan fursa zilizopo au zinazopatikana pindi mtu anapojifunza lugha hii ngeni ya Kichina, ukizingatia leo hii serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekuwa ni msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba ushirikiano baina wa taifa letu na taifa la China uko vizuri na unakuwa imara, hususan pale katika kauli kubwa inayosemwa ya viwanda kwanza. Ni kweli viwanda vinakuwa vingi, Wachina wanakuja sana kujenga hivi viwanda. Sasa sisi tunaona haja kwamba Wachina wanakuja na sisi tupo watu ambao tunasoma lugha hii na wapo waliosoma na washahitimu wako nyumbani, leo hii wanakuwa wanapata changamoto kwenye masuala mazima ya ajira. Sasa kama viwanda vinakuja na sisi kama ni miongoni mwa wahusika tunasoma lugha hii, basi ni vyema serikali kututazama sisi katika chama chetu ili wakafanya kazi katika hivi viwanda, na si kwamba tukajenga hivi viwanda tunatoa wafanyakazi Burundi au wapi nje wanakuja kufanya kazi nchini kwetu, hali ya kuwa sisi bado tuko wengi pia tunaojifunza lugha hii. Lakini pia jambo lingine, kuweza kuwa na chombo thabiti ambacho sisi tunaweza tukapaza sauti zetu kufika sehemu husika, especially pale zinapotokea changamoto kwa upande wa wanafunzi na au kwa upande wa watu ambao wamesoma lugha ya Kichina, basi tunakuwa na chombo cha pamoja, tunaweza tukajadili mambo yetu pale. Nafikiri mambo mengine yanaweza kuwa vizuri. Jambo la mwisho au lengo kubwa la mwisho ilikuwa ni kwamba wanafunzi wanaosoma lugha ya Kichina au waliosoma lugha ya Kichina watapata fursa ya wao kujisajili katika chama chetu. Lengo kubwa au faida zitokanazo pindi mwanafunzi au mtu ambaye alishahitimu lugha hii ya Kichina, aidha ameshaenda China amerudi, au amehitimu masomo yake hapa hapa na anajiona kwamba ana uwezo wa kufanya kazi na Wachina au katika makampuni ya Kichina au kufanya kazi na serikali, basi atazingatia Faida zifuatazo au wanaweza kuzipata faida zifuatazo. Faida ya kwanza, wanafunzi hawa huweza kutafutiwa ajira au kupata ajira kiurahisi pindi wanapohitimu masomo yao. Kwa mfano leo hii wanafunzi wamehitimu, wamerudi. Baada ya kurudi wapo nchini, tunawasajili katika chama. Tukishawasajili katika chama, basi kutokana na kutambulika kwa serikali pamoja na makampuni ya Kichina nchini Tanzania, basi wataweza kuja katika chama chetu na kuhitaji watu kufanya nao kazi kwa namna moja na namna nyingine. Kwa hiyo hapa itamsaidia mtu au mwanafunzi au muhitimu kuweza kupata kazi kiurahisi zaidi, tofauti na ile kutafuta individual. Lakini jambo nyingine pia kuweza kutambulika na serikali nchini, kwa sababu tutapokuwa na chama tutatambulika rasmi kwamba watu fulani tutapowahitaji au watu waliosoma lugha ya Kichina tutapowahitaji tunawapata sehemu fulani, kwa sababu tutakuwa na chama chetu pale. Ina maana serikali leo hii ina uwezo mkubwa wa sisi kutusapoti, kuwa direct kwamba nyinyi mnataka kufanya kazi na watu wa Tanzania, wapo wanaojua lugha hii ya Kichina, pindi pale makampuni ya Kichina yatakuja kuwekeza nchini Tanzania. Na jambo la mwisho kabisa pia umuhimu ambao unatokana na hii fursa ni kuendelea kudumisha mahusiano yetu baina ya Tanzania na nchi ya China. Kiukweli, na naweza nikasema tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya tano chini ya rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli inafanya kazi kubwa sana kuonyesha kwamba sisi tunashirikiana na Wachina, especially kwenye masuala zima ya teknolojia. Sasa masuala haya ya viwanda sisi kwetu ni fursa, na sisi wanafunzi leo hii tunaoendelea na wale wanaohitimu tunatamani tuitumie hii fursa wakati huu rais anapohimiza kujengwa viwanda, basi nasi tumeona fursa hii ni vyema sisi tukawa na chama chetu tukafanya kazi na tukapata fursa hii mapema sana. Nafikiri baada ya miaka kadhaa mbele, basi pia nafikiri tutakuwa hata tumeweza kuisaidia jamii, tunaweza tukapunguza ule msongamano wa watu wanaomaliza masomo yao na kutafuta ajira hivi na hivi, kwa sababu pia kuna faida nyingi sana zilizotokanazo na hiki chama. Kwa upande wangu binafsi na upande wa wanafunzi wenzangu, eza wako nchini bado wanaendelea masomo yao, eza wako nchini wamemaliza masomo yao wamehitimu, lakini pia wengine wako China kwa sasa hivi kutokana na hizi scholarship wanazozipata one academic year na one semester. Ni kushirikiana kwetu kwa pamoja kunatufanya sisi tukaendeleza vizuri chama hiki na jitihada zaidi, na pia kuzingatia malengo ya chama kwamba chama kimeundwa kinataka nini. Basi naomba tufanye kazi kwa pamoja, na tukishirikiana hivyo basi nafikiri tutafika mbali. Na jambo la mwisho, nipende kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wizara zake zote, Wizara ya Elimu, Wizara ya Mambo ya Ndani na zile wizara husika sana, hasa wizara za viwanda, kuweza kutuangalia sisi au kutusapoti kwa namna moja na nyingine, waweze kutuunga mkono kwenye hii fikra ambayo leo hii tumeamua kuianzisha. Tumeamua kuianzisha kwa niaba ya kushirikiana kwetu sisi kama wanafunzi pamoja na serikali yetu, na hakika tunaweza tukasaidia kabisa kuleta maendeleo katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya tano chini ya rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Mpaka kufikia hapa niseme tu asanteni kwa kunisikiliza, lakini pia nahitaji tufanyie kazi yale ambayo niliyozungumza. Kama nitakuwa nimekosea basi naomba radhi kwa hayo, lakini kikubwa zaidi tufanye kazi kwa nguvu moja, viwanda kwanza, na sisi tumeleta chama chetu kufanya kazi ya kiwanda kwanza.